Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Utukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwani tafsiri ya Qur'ani, tafsiri ya mambo mbalimbali ambazo zinapatikana katika Qur'an Karim. Hizi ninazokusomea ni khawasul Qur'an, yani maajabu ya Qur'ani na mambo mazito ambayo yanapatikana kwenye Qur'ani. Kwa hiyo tunamwomba Allah tufanyie wepesi katika mambo haya ili watu wapate kufaidika na hizi darsa ambazo tunaenda nazo. Lakini pia ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili na yeye pia apate faida kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suratul Insan anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi faj'alnahu, mpaka mwisho. Sura hii ndio inaitwa Suratul Insan. Sasa sura hii ina maajabu makubwa sana. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na maajabu ya sura hii. Anasema qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratul insan kana jazaohu ala Allahi jannatan wa harira. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa suratul insan, mtu yoyote atakayesoma suratul insan, sura hii ukaisoma mara moja, basi kana jazaohu, mtu huyo yatakuwa malipo yake janna ala Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, jannatan, Allah atakulipa pepo, wa harira, lakini pia Allah atakulipa hariri. Kwa ukisoma hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura mara moja tu kwa siku, basi malipo yako wewe msomaji, Allah atakulipa pepo, lakini pia Allah atakulipa hariri siku ya Kiyama. Unaonaje ukapata faida hiyo? Na hizi ndo khawas za Qur'an. Haya ndo maajabu ambayo yanapatikana katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, kwamba mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha naye akamfundisha mwenzake. Kwa miongoni mwa kuijua Qur'ani ni kujua khawasi zake. Sasa Mtume anasema ukisoma Suratul Insani mara moja tu kwa siku, basi siku ya Kiyama malipo yako wewe msomaji uliosoma hapa duniani utalipwa pepo, lakini pia utalipwa na hariri. Unaonaje Muislamu ukapata faida kama hii, ukapata zawadi kama hii? Pepo ni jambo kubwa sana, na hariri pia ni jambo kubwa sana. Tena hariri yenyewe imetoka peponi, na anayekupa hariri hiyo sio mimi wala yule wala huyu wala huyu, ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaonaje zawadi kama hiyo anakupa Allah, anakukabidhi Allah yeye mwenyewe siku ya Kiyama. Waislamu tusomeni sana, lakini pia tuzifanyie kazi zile elimu ambazo tunasomeshwa na walimu wetu. Tutafaidika inshallah na tutafaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah khairi. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili uwe ni mtu mwenye kupata faida inshallah. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.